بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1439, katika darsa ya risala Nawaqid al-Islam للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، tulifikia الناقض التاسع، kitanguo cha 10 miongoni mwa vitanguo alivyoviorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi. قال رحمه الله تعالى: التاسع من اعتقد أن بعض الناس لا يجب عليه اتباعه صلى الله عليه وسلم، وأنه يسعه الخروج من شريعته كما وسع الخضر الخروج من شريعة موسى عليهما السلام فهو كافر. من اعتقد أن بعض الناس لا يجب عليه اتباعه صلى الله عليه وسلم، yoyote mwenye kuitakidi kuwa baadhi ya watu sio wajibu juu yake kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuitakidi kuwa kuna baadhi ya watu sio wajibu juu yao kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa annahu yasa'uhu al-khuruj min shari'atihi, na kuwa yawezekana kwa wao wakatosheleka na kutoka nje ya sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wasi'a al-Khadir al-khuruj min shari'ati Musa alayhi assalam, kama ilivyokuwa yamtosheleza vile alivyokuwa kuwa al-Khadir alitoka nje ya sheria ya Musa alayhi assalatu wassalam. Yoyote mwenye kuitakidi itikadi kama hii fahuwa kafirun, basi huyu atakuwa amekufuru. Dhakara al-Allamah al-Hajawi rahimahullah ta'ala hadha an-naqidh fi kitab al-Iqna'. Al-Allamah al-Hajawi rahimahullah alikitaja kitanguo hiki katika kitabu chake Al-Iqna', حيث يقول أسيم الحجاوي: من اعتقد أن لأحد طريقا إلى الله من غير متابعة محمد صلى الله عليه وسلم، yoyote anaitakidi kuwa kuna yule aliye na njia inayomfikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, au la yajibu alayhi ittiba'uhu, au akaitakidi kuwa sio wajib juu yake kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anna lahu au lighairihi khurujan an ittiba'ihi, na kuwa yajuzu kwake yeye, ana uwezo yeye au yoyote yule kutoka nje ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akhdhi ma bu'itha bihi, na kuchukua kila alichokitumiliziwa nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au qala, au akasema, ana muhtajun ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi ilmi adh-dhahir duna ilmi al-batin, mimi namuhitaji Mtume sallam katika ilmu ya dhahir pasi na ilmu ya ndani ya batin, kama wanazigawanya ilmu kama hizi masufi, baadhi ya ghulatu sufia. Au fi ilmi shari'ati duna ilmi alhaqiqa, au namuhitaji Mtume sallama katika ilmu ya sheria lakini simuhitaji katika ilmu ya haqiqa. Wale jamaa zetu wasema ilmu alhaqiqa, hiyo ni tofauti, ilmu hiyo ya ndani zaidi kuliko ilmu hii mnaoijua nyinyi ya juu juu ya kisheria. Au qala inna min al-awliya'i man yasa'uhu al-khuruj an shari'atihi, au akasema kuna katika mawalii ambao waweza kutoka nje ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wasi'a al-Khadir al-khuruj an shari'ati Musa, kama ilivyomtosheleza al-Khadir kutoka nje ya sheria ya Musa alayhi salatu wassalam. Akasema al-Hajawi mwisho, fahuwa kafirun, huyo atakuwa amekufuru. Sijui kipengele hiki mmekielewa au kitanguo hiki mmekielewa, takieleza zaidi. Qawluhu rahimahullah, man i'taqada anna ba'd an-nas la yajibu alayhi ittiba'uhu sallallahu alayhi wasallam, ay man i'taqada anna ahadan min an-nas يسعه الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم، أي في بعض التكاليف أو كلها لا يكلف بها، فهذا كفر وردة. Yoyote mwenye kuitakidi juu ya mtu yoyote katika watu kuwa huyu ana uwezo wa kutoka nje ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana katika baadhi ya takalifu, kwa mfano huyu yajuzu kwake yeye kutoswali, yule ni walii amefikia daraja ya juu kabisa. Haya mambo ya swala swala yetu sisi, lakini yule amefikia daraja sasa sio wajibu tena kwake yeye kuswali, kwa mfano kama wanavyoitakidi baadhi ya masufi juu ya wale wanaoitakidi kuwa ni mawalii. Ukamuona yule anayejiita walii amekaa nyumbani, ikafika wakati wa swala watu wakaenda kuswali, wakirudi yeye yuko pale pale. Shekhe, mbona ukuswali? Sema mimi nimeswali Makka. Nyinyi mmeswali wapi? Hapa kwenye msikiti wa Majengo. Na mimi nimeswali Makka nikarudi, wakati nyinyi mwenda kuswali pale. Jamaa akasema yeye huyu walii mwanzo hata sio wajibu kwake yeye kuswali, huyu ameweka nadhiri atamswalia mtume tu yeye, hata swala hii aswali, na ni walii mkubwa, wajibu wa swala kwake yeye umeondoka. Kwa hiyo akawa na itikadi kama hiyo, au akawa na itikadi kuwa huyu hana kamwe taklifi ya aina yoyote ya kisheria, bimaana amefika daraja, kwa Kiingereza yuko above the law, yuko juu ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo ya swala, ya zaka, ya haji, yeye hayamgusi, sababu yeye amefika daraja hizi takalifu za kisheria hazimgusi yeye. Pengine mtu akisikia hivi aweza kustaajabu. Wallahi wako watu waitakidi hivi, waitakidi kuwa fulani yule ni walii, alipofikia daraja hakuna haramu kwake yeye, bimaana hata yale mambo ya haramu kwake yeye nini ni halali. Sasa kush ashavuka, na huyu hana jambo ambalo akalifishwa, bimaana swala kwake yeye sio wajibu tena. Kufunga afungi, aweza kupiga mitele asubuhi au mchana wa Ramadhani, wala hana jukumu lolote yaliyokalifishwa, kwa sababu amefika daraja ya juu.
Hii ni itikadi ya baadhi ya ghulatu sufia. Fahadha kufrun wa ridda, hii ni kufr na ni ridda, lianna hadha mutadhamminun litakdhibi qawlihi ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Ukisema hivyo utakuwa umekadhibisha hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na hii ni njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni nyote, fuateni hii njia. Bimaana ambaye hatoifuata hii njia atakuwa hayuko katika njia iliyonyooka. Wa takdhib قول النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii iliyopokewa na Bukhari na Muslim asema alikuwa mtume akitumilizwa kwa watu wake hasa, lakini mimi nimetumilizwa kwa watu wote. Na aya zinazozungumzia suala hili zipo katika Quran. Qul ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Mtume Muhammad sallama ametumilizwa kwa watu wote, kwa makabila yote na mataifa yote, bali si kwa wanadamu tu, ametumilizwa kwa wanadamu na majini alayhi salatu wassalam. Kadhalika itikadi kama hii ni kukadhibisha maneno ya Mtume sallam, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi. Mtume sallam asema, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hatasikia kuhusu mimi yoyote katika huu umma, yahudiyun wala nasraniyun, awe ni myahudi awe ni mnasara, thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bih, kisha akafikiwa na mauti akaondoka duniani bila ya kuamini yale niliyotumilizwa nao mimi, illa kana min ashabin nar, isipokuwa atakuwa katika watu wa motoni. Itikadi kama hii kama tulivyotaja, hadha al-i'tiqad al-batil mawjudun al-yawm min ba'd ahli al-bid'ah. Itikadi kama hii ipo leo katika baadhi ya watu wa bid'ah, ka ahli at-tasawuf wa ahli ar-rafd, masufi, baadhi ya masufi na baadhi ya mashia, ya'taqiduna anna a'immatahum wa awliya'ahum wasalu ila martabatin tasqutu anhum bisababiha ba'd at-takalif, waitakidi kuwa wale wanaoitakidi kuwa ni maimamu wao ni mashia kwa mfano, na wale wanaoitakidi kuwa ni mawalii kama walivyo baadhi ya masufi, waona kuwa wamefika daraja ya kuwa kwa sababu ya kufika katika daraja ile taklif zote za kisheria kwao zimeanguka, au tasqutu anhum ba'd alwajibat, kuna baadhi ya mambo ya wajib kwa wao huanguka, hivi waitakidi. Au tubahu lahum ba'd almuharramat, au waitakidi kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo ni ya haramu kwa wao ni mubah. Haya yote yapo na itikadi kama hizi zipo kwa baadhi ya watu. Faman i'taqada annahu yas'uhu al-khuruj an shari'atihi sallallahu alayhi wasallam, kwa hivyo yoyote ambaye ataitakidi kuwa yeye aweza kutoka nje ya sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalan ka an ya'taqida an tasquta anhu ba'd at-takalif, akaitakidi kuwa mimi nikifikia daraja fulani baadhi ya takalif za kisheria zitakuwa zimeanguka kwangu mimi, au la yajibu alayhi an ya'tamira bi ba'd al-awamir, kuwa sio wajibu kwake yeye kutekeleza baadhi ya maamrisho au kukomeka na baadhi ya makatazo, fahadha kufrun wa riddatun, hii ni kufr na ni ridda, wal iyadhu billah. وبهذا نعرف خطأ ما يقع فيه أرباب الصوفية والخرافية والباطنية من اعتقادهم أن أولياءهم ورؤساءهم بلغوا درجة سقطت عنهم بسببها بعض التكاليف. Na hapa ndio tufahamu kosa ambalo huangukia ndani yake masufi au baadhi ya makhurafi au albatiniya wale ismailiya katika kuitakidi kwa wao kuwa mawalii wao na viongozi wao wamefikia daraja ambayo sababu yake baadhi ya taklif zimewaangukia kuwa hawana taklif za kisheria. Mathalan, la tajibu alaihim as-sala au az-zaka, si wajibu kwa wao kuswali kwa mfano au kutoa zaka. Fa'tiqaduhum bidhalika riddatun an dini al-islam, itikadi kama hii ni ridda inayomtoa mtu katika Uislamu, wal billah. في صحيح البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. Mtume صلى الله عليه وسلم asema umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Qalu ya Rasul Allah wa man ya'ba? Ya Rasul Allah, ni nani atakayekataa kuingia peponi? Qala man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi ataingia peponi. Na hii ni am kwa umma mzima, mwenye kumtii Mtume salama ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na mwenye kuniasi mimi basi huyu amekataa mwenyewe kuingia peponi. Kwa hiyo huwezi kutuambia kuwa fulani yule amefikia daraja sasa swala kwake yeye sio wajibu tena, au fulani yule amefikia daraja sasa zaka kwake yeye si wajibu tena, ama saum ama haji. Hii ni ridda katika Uislamu, wal billah. Wa min al-ma'lum anna ash-shari'ata liljami' ni jambo ambalo linajulikana kuwa hii sheria ni ya watu wote. Wannasu sawasiya fi dini Allahi azza wa jalla, watu wote wako sawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almizan baina Allah subhanahu wa ta'ala wa baina al-khalq, inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Hii ndiyo mizani baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake. Inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Fahadha huwa almizan. Mizani ni hii. Falaysa hunaka mizanu hasabin wala nasab. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna mizani ya nasaba au ya cheo chako au mal au jah ila akhirih. Haya yote hayatambuliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa utakavyokuwa katika hii dunia na nasaba tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum. Kuwa utakavyokuwa katika hii dunia na mali, juu wa mizani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum. Hii ndiyo mizani baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake. Kwa hivyo hakuna yeyote ambaye sheria haimgusi. Annasu sawasiya fi dini Allahi azza wa jalla, watu wako sawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi ahkami Allah ash-shar'iyya ad-diniyya, katika ahkam za Allah subhanahu wa ta'ala za kisheria za kidini. Laysa hunaka ahadun lahu shay'un min al-khasa'is illa an-nabi sallallahu alayhi wasallam, hakuna yeyote ambaye ana mambo hasa katika sheria ya Allah isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwa alladhi ikhtassa bi ba'd al-ahkam, yeye peke yake ndio kuna baadhi ya ahkam zamhusu yeye. Fama ada an-nabi sallallahu alayhi wasallam ولو كان أفضل الخلق بعد النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الأمة كالخلفاء الراشدين والصحابة المهديين رضي الله عنهم أجمعين لا يختصون بشيء من الخصائص، فمن دونهم min babi aula. Yoyote asiyekuwa Mtume sallam hana jambo lolote la kisheria linalomhusu yeye, hata akawa ni mbora wa viumbe katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam, awe ni mbora katika daraja katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kama kwa mfano makhalifa waongofu Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali, na waliobakia katika masahaba waongofu wote radhiyallahu anhum ajma'in, na wote ni waongofu. Hakuna yeyote ambaye ana jambo linalomhusu yeye, basi atakayekuja baada yao mimbabi aula. Huwezi kuja wewe ukawa walii mkubwa ukamshinda mdogo katika masahaba, huwezi. Hata ukafanya amali gani wewe, fanya amali utakayoifanya, maadamu wewe si sahaba, huwezi kufikia daraja ya sahaba aliyemuona mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi kufika. Hakuna anayeweza kufika daraja ya masahaba baada ya masahaba kuondoka, hakuna. Sasa huyo wali huyo ana ubora gani kuliko Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye hakuna chochote katika sheria kilichoanguka kwake yeye? Wali yupi huyo katika huu umma atakuwa mbora zaidi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Katika huu umma aliyembora zaidi ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na hakuna chochote katika sheria kilichomwangukia. Leo waja watu wachafu, ukimuona mtu haogi, eti haogi janaba, sijui hatawadhi, haswali, ukimwona kama mwenda wazimu huyu, ukawasikia watu wazungumza wasema kuwa yule wali mkubwa amekaa pale kwenye kibaraza, watu hupita wakaswali wakirudi, mbona yeye ankaa pale? Sema ameweka nadhiri maisha yake amswalia mtume yule, haondoki pale. Yule wali amswalia mtume sallama pale, haji kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala hata mara moja. Yani bimaana taklifi ya swala kwake yeye hana, sio? Ukiitakidi itikadi kama hii utakuwa umertadi na kutoka katika Uislamu, wal billah. Qala Sheikh al-Islam رغم أنوف الرافضة والصوفية، شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. Masufi sasa hivi wana vita vikubwa ambavyo hawashindi katika kumzungumza vibaya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Lakini jamani, ikiwa jua lang'aa, jua likishang'aa, waweza kweli wewe kulizima kwa mdomo wako? Utachoka Sheikh. Huwezi kuzima nuru ya jua wakati limewaka. Almuhim, Sheikh al-Islam wa Mufti al-Anam Ibn Taymiyyah rahimahullah asema, fa inna min haula'i man yadhunnu anna min al-awliya'i man yasughu lahu al-khuruj 'an ash-shari'ati an-nabawiyyah kama sagha lil-Khadir al-khuruj 'an mutaba'ati Musa. Katika hawa, yani masufi, wapo wale wanaodhania kuwa mawalii waweza kutoka nje ya sheria ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kama vile Al-Khadir alivyokuwa hayuko chini ya sheria ya Musa alayhi salam. Wa annahu qad yakunu lilwali fi almukashafati walmukhatabati ma yastaghni bihi an mutaba'ati ar-rusul fi umumi ahwalihi au ba'dha. Waitakidi kuwa huyu wali ana mambo ya mukashafa, mambo ambayo humtokea akayaona, akazungumza na watu ambao watu wengine hawawaoni, mambo ambayo yamtosheleza yeye kutokamana na kuwafuata mitume katika jumla yale waliokuwa nayo mitume au baadhi yake. Wa kathirun minhum yufaddilu alwaliya fi za'mihi imma mutlaqan wa imma min ba'd alwujuhi ala an-nabi. Na pia wapo wengi katika wao Wanaomfadhilisha wali kwa madai yao, imma moja kwa moja wamfadhilisha wali kama wanavyofanya marafidha, wale aima wao waitakidi kuwa kuna daraja wamefikia hakuna mtume yeyote aweza kufika, wala hakuna malaika yeyote anayeweza kufika daraja kama hiyo. Au katika baadhi ya wajhi kuwa wana ubora kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam au mtume yeyote mwingine, kama wanavyoitakidi masufi mpaka katika asri hii tunaoishi. Kama nimeambiwa nisingesadikisha, lakini mmemsikia na masikio yangu Umar bin Hafidh, yule wa Tarim, yule sufi khurafi, akizungumza akatoa kisa cha Muhammad al-Ghazali kuwa alimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa na mitume wengine, akaingia Muhammad al-Ghazali. Musa alayhi salatu wassalam, kisa hiki cha ajabu hiki, akamuuliza masmuka, wewe waitwa nani? Faqala ana Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad, akataja zile Muhammad kadhaa, kisha Al-Ghazali. Akamwambia Musa, akamwambia Muhammad, mimi huyu sikumuuliza majina ya babu zake, nimemuuliza jina lake tu peke yake. Niambia wewe waitwa nani? Anitajia silsila ya majina yake mengi mpaka kule mwisho. Eti kwa madai yake huyu Bahafidh, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Musa, na wewe pia uliambiwa ma tilka biyaminika ya Musa, faqulta hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Siwe pia ulijibu hivyo? Sikiza, akatoa lahja ya kikwetu kule Hadhrami, sadaqta ya Muhammad, sadaqta, al-awliya min ummatika khairun min anbiya'i bani Israil, mawali katika umma wako ni bora kuliko mitume wa bani, yani bimaana hum bora kuliko mimi. Ya habal, aqlak shaghal, akili yako afanya kazi vizuri wewe, wajua wazungumza nini? Yani mtu asiyekuwa mtume hata si sahaba aweza kuwa mbora kuliko yoyote katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ittaqullaha ya sufia, hadha kufr, asalullah alafiyata wassalama. Hii ni kufur wazi wazi, lakini ukazungumza wasikia wakufurisha watu. Hii tafsiri ni nini? Ikiwa utasema kuna watu ambao ni mawalii wabora kuliko mitume wa Allah ambao wameteremshiwa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ni wabora kuliko wao. Ndio nasema usione mambo wayasoma hapa katika vitabu, haya yapo, itikadi hizi zipo kwa ghulatu sufia, waitakidi mambo kama haya, na ili hakuna sufi anayeweza kulipinga. Ile klipu imeenea kila mahali, azungumza maneno kama haya. Alafu visa vya uongo kabisa, ati ndoto ndoto, we ndoto watoa dalili. Hawa jamaa uketi ukimwambia kitu kama lakini anti yangu anaota, anti yako ameota ndio nani? Yeye nani akiota? Ndio ishakuwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndoto. Yani hivi ndoto huwa ni dalili jamani? Mtu huishiwa mpaka akawa katika hali kama hii. Wallahu almusta'an. Sasa kama wewe ni msufi lepuka, lakini ndio haki ilivyo. Huyu amezungumza batil, tena batil kubwa sana. Na ikiwa kweli mwampenda mngemwambia kwa hiki ulichokizungumza angalia ni kufuru, wal billah. Haiwezekani kuwa eti wali si mtume awe mbora kuliko mtume yoyote katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, sembuse kuwa mbora kuliko Musa ambaye ni katika ulul azmi minar rusul, miongoni mwa mitume watano wa bora kabisa katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na hawa wanaozungumza, Sheikh ulislam asema zaimina anna fi qissati al-Khadir hujjatan lahum, waona kuwa katika kisa cha al-Khadir kuna hoja kwa wao. Wa kullu hadhihi al-maqalat min a'zami al-jahalat wad-dalalat, na itikadi zote hizi ni katika ujinga mkubwa kabisa na upotofu mkubwa.
Bal min a'zami anwa'i an-nifaqi wal-ilhadi wal-kufr, bali ni katika aina kubwa katika aina za nifaq na ilhad na kufr, wal-iyadhu billah. وقال رحمه الله، كسمتين شيخ الإسلام: ومن احتج في ذلك بقصة موسى مع الخضر كان غالطا من وجهين. شيخ الإسلام asema yoyote mwenye kutoa hoja kwa kisa cha Al-Khadhir na Musa kuwa Al-Khadhir alitoka nje ya sheria ya Musa alayhi salatu wassalam, kwa hiyo kuna mtu ambaye yajuzu kwake yeye kutoka nje ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema huyo atakuwa amekosea kwa wajhi mbili. Ya kwanza, ahadihima anna Musa lam yakun mab'uthan ila al-Khadir, Musa alayhi salatu wassalam hakutumilizwa kwa al-Khadir, wala kana ala al-Khadir ittiba'u, wala haikuwa wajibu juu ya al-Khadir kumfuata nani? Musa alayhi salatu wassalam. Fa inna Musa kana mab'uthan ila bani Israil, kwa sababu Musa alitumilizwa kwa wana wa Israeli, Banu Israili. Wa amma Muhammadun sallallahu alayhi wasallam farisalatuhu 'ammatun li jami'i ath-thaqalain al-jinn wal-ins. Ama risala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni risala iliyoenea majini na watu wote. Athani, wajhu wa pili, anna ma fa'alahu al-Khadir lam yakun mukhalifan li shari'ati Musa, yale aliyoyafanya al-Khadir hayakutoka nje ya sheria ya nani? Ya Musa alayhi salatu wassalam. Wa Musa lam yakun alima al-asbab allati tubihu dhalika, na Musa alikuwa hajui sababu zilizomjaalia al-Khadir iwe ni mubah na ijuzu kwake yeye kufanya vile vitendo alivyovifanya. Falamma bayyanaha lahu, alipombainishia al-Khadir sababu ya kufanya vile alivyovifanya, wafaqahu ala dhalika, Musa aliafikiana naye, hakukataa yale ambayo ameelezwa na al-Khadir alayhi salatu wassalam. ولهذا قال الخضر لموسى عليه السلام، تزام الخضر alimwambia Musa alayhi salatu wassalam, ya Musa inni ala ilmin min ilmi Allah allamanihi Allah la ta'lamuhu, kuna mambo katika mambo ya ilmu ambayo Allah amenifundisha mimi wewe huyajui. Wa anta ala ilmin min ilmi Allah allamakahu Allah la a'lamuhu, na wewe kuna mambo ya ilmu katika ilmu Allah aliyokufunza wewe mimi sijui. Kuna mambo wewe wajua mimi sijui, na kuna mambo mimi najua wewe hujui. Kwa hivyo hakutoka nje ya sheria ya Musa alayhi salatu wassalam, bali kuna mambo ayajua ambayo Musa alayhi salatu wassalam hayajui. Na kauli rajih wallahu a'lam katika masala al-Khadr kuwa Khadr pia alikuwa nani? Ni mtume katika mitume wa Allah, kwa ushahidi mwingi sana katika suratul Kahf ukisoma namna zilivyokuja zile aya. Almuhim, la muhimu hapa lieleweke ni kuwa hakuna yeyote ambaye ana uwezo wa kutoka nje ya sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha eti akabaki kuwa katika haki na usawa. La, usipomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam umekataa mwenyewe kuingia peponi, na ukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam umekubali kuingia peponi. Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Hakuna kati na kati. Na wao hutumia aya eti hujja kwao, wakaileta maana ambayo si yake. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Al-yaqin hapa ni al-maut, hakuna khilaf kuwa ni maut. Biijma'i al-mufassirin al-yaqin hapa ni al-maut. Wakaja wao wakasema kuwa al-yaqin ni daraja hiyo wafika. Kuna mambo ukifanya ufika daraja ya yaqin, kwa ukifika pale la ta'bud rabbak. Tumeambiwa wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Ukifika kwenye yaqin sasa la ta'bud rabbak, humwabudu tena Mola wako. Hii maana ni yao wao, sio maana iliyokusudiwa katika Quran.
Ni zandaka, nasallallahu alafiyata wassalama. Mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwabudu Mola wake mpaka akaondoka duniani. Sijui kama utatuonyesha walii mbora na mtukufu zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani wala hatopatikana. Na alimwabudu Mola wake mpaka mwisho alipoondoka duniani. Haya ndiyo yale kwa kifupi yanayofungamana na kitanguo cha 9, na biidhnillahi taala katika kikao kitakachokuja tutajaribu kumalizia kitanguo cha 10 katika vitanguo alivyoviorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.